Anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa Wastara.
Kupitia AnziaHapaWastara leo nataka kuzungumza kuhusu watoto. Nikisema watoto tayari hapo tunamhusisha mzazi, yani baba na mama. Kikawaida kwa sisi wa Afrika tumekuwa hatuthamini watoto wetu wala hatuna adabu mbele yao, na pia tunajaribu kuwaita majina mbalimbali mabaya kiasi kwamba mtoto anakuwa ameadopti vitu ambavyo viko nje ya umri wake. Nakumbuka kuna siku nilialikwa sehemu Uswahilini huko. Nilipofika pale, kuna mtoto aliagizwa maji na baba yake. Aliporudi ndani akasema, "We mbwa, maji yako haya hapa." Niliuliza kwa nini? Kwa nini mtoto anasema hivyo? Kwani baba anaitwa mbwa? Mama mtu akasema amezoea kumuita mtoto mbwa na ndio maana na yeye anamuita mbwa. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwanza kwa wazazi, watoto wana nafasi kubwa kwa sababu sisi wote tumetokea kwenye utoto mpaka tumekuwa hivi leo. Lakini unakuta mtoto kwenye jamii ya Kiafrika hapewi nafasi. Yaani anaweza akawa na tatizo kubwa ambalo pengine ni madhara kwake, lakini kutokana na jinsi wazazi mlivyokuwa kwake anashindwa kuzungumza chochote mtoto, kwa sababu muda wote mkiwepo nyumbani hakuna furaha, msipokuwepo hakuna furaha, mkirudi yani mtoto hana furaha na nyinyi, kwa sababu mnakuwa na ukali kwake bila sababu zozote, kiasi kwamba mtoto anaweza akapata tatizo labda shuleni huko nyumbani. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuta watoto, kubakwa, kulawitiwa, kuibiwa, kunyanyaswa hivyo. Lakini sasa mtoto anajiuliza, babangu vile alivyo siwezi kwenda kumwambia, atanipiga zaidi, au mama yangu vile alivyo siwezi kumwambia, najua atanipiga zaidi. Tujaribu kuwafanya watoto ni marafiki zetu, sababu hata dini inasema mtoto kuanzia miaka 7 unatakiwa umfundishe kwa fimbo ikibidi. Lakini je, huyu mtoto unaimuona wewe ni kwamba yeye ukimpiga, ukimfundisha kwa kumpiga kila siku ndio itasaidia? Lakini kinachosaidia ni psychology yako wewe kumwekea mtoto kivipi. Labda unajaribu kumwambia mambo mabaya ambayo ya duniani yajiepushe vipi, na unamweka kama rafiki, kwa maana hata akiwa na tatizo unamwambia ukiwa na tatizo lolote jaribu kunifikishia taarifa. Kama umeshindwa mimi mama, basi mwambie baba. Kama umeshindwa baba, mwambie hata bibi yako, lakini muweke mtoto awe muwazi kwa shida yoyote ambayo anakutana nayo. Mpe nafasi mtoto katika maisha yake, na nafasi anayotakiwa atoe kwanza ni mzazi, baba na mama, ndio mtoe nafasi kwa mtoto. Yaani muweke mtoto kama rafiki, muweke mtoto awe huru. Mtoto usimfanye akawa mnyonge anaenda kuchekea nje ya geti. Yaani akitoka nje anapata faraja, anafurahi kuliko anapoingia ndani ya nyumba yake aliyekuwa ana baba na ana mama. Lakini hii ndo imekuwa desturi yetu wa Tanzania au wa Afrika kiujumla, sio sisi peke yetu, karibu nchi zote za Kiafrika tumekuwa tukilea watoto kama mambwa, tunawapa majina ya ajabu, we mbwa, we mshenzi, we ng'ombe, yani hivyo, na matusi ya nguoni tunachukulia ni kitu cha kawaida, kumbe inamuathiri mtoto kwamba anachukulia yale maneno ni ya kawaida, kumbe sio kawaida, ni maneno mabaya. Mimi binafsi nimeshapitia hivyo, nilikuwa nalelewa na bibi yangu lakini yule bibi alikuwa akiniita jina langu, nikiitika tu linalofuata ni tusi. Haijalishi ameniita mara ngapi kwa siku, lakini hilo tusi lazima alitoe, lazima, kiasi kwamba mimi nilikuwa namfuatisha, akiita Wastara na mimi namfuatisha Wastara, alafu naitika mwenye be, na kuja kulifuatisha na ile tusi analolitamka. Kwa hiyo hata kwenye makuzi yangu mimi nilikuwa nachukulia matusi ni vitu vya kawaida, kutukana hivyo yani kawaida, naona vitu vya kawaida kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa ananilea katika mazingira yale ya matusi. Kwa hiyo mimi nimekopi. Kwa hiyo watoto ni marafiki zetu, watoto wanahitaji kujifunza kutoka kwetu, watoto wanahitaji kuwa na furaha wanapokuwa na wazazi wao, ili iwe rahisi wewe mzazi kujua Mazingira ambayo anakuwa nayo mtoto wako akiwa nje ya nyumbani.
AnziaHapaWastara